Sio kila mtu anaweza kuwa mvumilivu duniani, au sio kila mtu anaweza kumvumilia mwenza wake. Wengine wanashindwa bana. Wengine wanasema ukiwa na pesa kila kitu kinawezekana na nini, lakini nimegundua kuwa hata wenye pesa uvumilivu hawana vile vile, na hii ni kutokana na story ambayo ina trend mtandaoni siku hii hapa ya leo. Story yenyewe ni kuhusu mwenyekiti wa bodi ya kampuni ya uzalishaji wa magari ya kifahari kweli kweli duniani aina ya Porsche. Huyu anaitwa Wolfgang Porsche. Yeye yuko mbioni kutoa talaka kwa mke wake ambaye anafahamika kama Claudia Porsche kutokana na mwanamama huyo kupata matatizo ya kiakili. Hapa ndo utajua sasa sio kila binadamu anaweza kuwa mvumilivu. Bilionea huyu, yani Wolfgang Porsche, yeye alianza mahusiano na mke wake Claudia mwaka 2007 na kwa sasa anasema kuwa mke wake hawezi kufanya chochote bila msaada wa mtu. Pengine hiyo ndo inaweza ikawa sababu kubwa ya Wolfgang Porsche kumwacha mke wake. Anasema kwamba sasa hivi mwanamama huyo anapata msaada kutoka kwa mfanyakazi wao wa ndani pamoja na mtoto wake wa kike, kwa sababu mwanamama huyo hawezi kufanya chochote bila msaada kama nilivyokuambia hapo mwanzo. Lakini kama unakumbuka vizuri enzi zake mwanamama Claudia Porsche alipokuwa na akili zake timamu, alikuwa mshauri wa serikali ya Ujerumani. Utaona ni kwa jinsi gani mwanamama huyo alikuwa clever mpaka kushauri serikali kubwa kama ya Ujerumani. Sasa Wolfgang yeye pamoja na kuwa inasemekana kwamba anataka kumpa talaka mke wake kutokana na hayo matatizo ya akili, hayuko single bana. Usije ukasema sasa si atakuwa single na hizo pesa na nini. Wolfgang anatajwa kuanzisha mahusiano mapya kabisa na rafiki yake wa karibu anaitwa Gabriela Prinzessin. So yeah, Wolfgang Porsche yeye ameamua kutoa talaka sasa hivi. Kwa hivyo anafuatilia mambo yakikaa sawa, anatoa talaka kwa mke wake ambaye sasa hivi ana matatizo ya akili na hajiwezi kwa chochote mpaka asaidiwe. Pengine ndo angekuwa mtu wa karibu wa kumsaidia mke wake, lakini ndo hivyo, anasema ana left group. So sijui, natamani kuona comment yako kwako wewe hapa. Huyu ni mtu mwenye pesa zake nyingi sana, ni kwamba anaweza kufanya chochote ili mke wake aishi maisha fulani hivi mazuri hata kama akili haiko sawa. Lakini ndo hivyo, imetangazwa kuwa anatoa talaka kwa mke wake, lakini ana mahusiano na rafiki yake wa karibu. Natamani kuona comment yako wewe hapo. Anyways, mimi naitwa Sarafina Jerry. Yes, mimi ni Binto Jerry. Instagram ni Sarafina Jerry Official na hii ni E-Trending ya Rick Media. Just like that, I'm done. Bye.